Mpira wa miguu unaambatana na simulizi za furaha, lakini hauachi nyuma simulizi za huzuni. Na leo Nevytv imekuandalia simulizi ya huzuni iliyoletwa na mpira wa miguu duniani. Hizi ni ajali kubwa nne za ndege zilizoua wachezaji wengi na kuacha majonzi kwa wapenda soka wote ulimwenguni. Ajali ya kwanza ni ile ya klabu ya Chapocoence ya nchini Brazil iliyotokea Novemba 28, 2016. Ndege hiyo ilianguka katika mji wa Medellin kutokana na hitilafu kwenye mfumo wa umeme. Klabu hiyo iliyokuwa inakwenda kucheza mchezo wa raundi ya kwanza fainali ya kombe la Sudamerican dhidi ya timu ya Atletico Nacional ya Colombia. Ndege hiyo ilikuwa na watu 81 ndani ya ndege. Watu 72 walikuwa ni abiria, wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, huku watu 9 wakiwa ni wafanyakazi wa ndege hiyo. Kati ya watu 81 waliokuwemo katika ndege hiyo, ni watu 5 pekee ndio waliotoka salama na watu 76 wote waliripotiwa kupoteza maisha. Miongoni mwa watu walionusurika katika ajali hiyo ni pamoja na wachezaji wawili wa timu hiyo ya Chapocoence, Jackson Follmann pamoja na Alan Ruschel. Alan Ruschel ndio mchezaji pekee aliyenusurika katika ajali hiyo ambaye alifanikiwa kurejea uwanjani na kufanikiwa kucheza tena mpira wa miguu tangu kutokea kwa ajali hiyo. Baada ya ajali hiyo, shirikisho la soka la Amerika Kusini liliyafanya maamuzi ya kuwatunikia kombe hilo la Copa Sudamerican klabu ya Chapocoence kutoka Brazil. Na katika sherehe hiyo ya furaha iliyoambatana na huzuni, wachezaji hao Jackson Follmann pamoja na Alan Ruschel walifanikiwa kufika uwanjani na kuchukua kombe hilo pamoja na medali hizo walizozipata baada ya maamuzi hayo ya fair kufanyika. Ajali ya pili inajulikana kama Munich Disaster ilitokea Februari 6, 1958. Kikosi cha Manchester United kilipoteza baadhi ya wachezaji wake kutokana na ajali hiyo ya ndege iliyotokea wakati ndege hiyo ikitaka kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Munich huko magharibi mwa Ujerumani. Kikosi cha Manchester United wakati huo kilikuwa maarufu kwa jina la Busby Babies, yaani watoto wa Busby. Kilishuhudia watu 20 kati ya 44 wakifariki papo hapo na majeruhi wakipelekwa hospitali, lakini watatu walifariki na idadi ya watu waliofariki kutokana na ajali hiyo kufikia watu 23, huku watu wengine 21 wakinusurika kifo. Miongoni mwa watu walionusurika kifo ni pamoja na Bobby Charlton pamoja na kocha wao Matt Busby. Ajali ya nne ni ya The Grand Torino iliyotokea mwaka 1949. The Grand Torino ilikuwa kikosi cha kihistoria cha timu ya Torino Football Club kilichokuwa ni mabingwa mara tano wa Italia, ambacho wachezaji wake walikuwa ni uti wa mgongo wa timu ya taifa ya Italia. Walifariki kwenye ajali ya ndege Mei 4, 1949. Ajali hiyo ni maarufu kwa jina la Superga Air Disaster. Enzi hizo timu ya Torino ilikuwa na kikosi bora kabisa, kikosi ambacho kinatoka nchini Ureno kucheza mechi dhidi ya Benfica. Watu wote 31 waliokuwemo kwenye ndege hiyo walipoteza maisha, wakiwemo wachezaji, benchi la ufundi pamoja na waandishi wa habari. Ajali ya nne ilihusisha timu ya taifa ya Zambia. Ajali hii ilitokea tarehe 28 mwezi wa 4 1993. Ndege ya kijeshi iliyokuwa inawasafirisha wachezaji, kocha na maafisa wapatao 25 tarehe 27 mwezi Aprili mwaka 1993 ilianguka katika bahari ya Atlantic nchini Gabon na abiria wote kuangamia. Uchunguzi uliofanyika baada ya ajali hiyo ulibaini kuwa rubani wa ndege hiyo alikuwa mchovu, lakini pia alizima mashine ya ndege hiyo baada ya kushika moto. Nahodha wa timu hiyo wakati huo Kalusha Bwalya, ambaye baadaye alirithi mikoba ya kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo na miaka hivi karibuni kuwa rais wa shirikisho la soka la nchini Zambia, alinusurika katika ajali hiyo kwa sababu alikuwa anacheza soka la kulipwa nchini Uholanzi katika klabu ya PSV na alikuwa amepanga kutumia usafiri binafsi kufika nchini Senegal kukutana na wenzake. Mchezaji mwingine aliyeponea ni Charles Musonda ambaye wakati huo alikuwa anacheza soka nchini Ubelgiji katika klabu ya Anderlecht, na kwa sababu alikuwa na jeraha hakuitwa katika kikosi hicho. Kikosi hiki cha Chipolopolo kilikuwa na wachezaji Wenye vipaji vya kipekee. Na mwaka 1988 wakati wa michuano ya Olympic jijini Seoul nchini Korea Kusini iliwafunga timu ya taifa ya Italia mabao 4-0. Mwaka 2012 katika michuano ya mataifa bingwa ilipocheza nchini Gabon kulikoanguka ndege hiyo, Polo ilishinda taji hilo katika fainali baada ya kushinda mikwaju 8 kwa penalti dhidi ya 7 waliopiga timu ya taifa ya Ivory Coast. Wachezaji 18 waliofariki katika ajali hiyo ni pamoja na Efford Chabala ambaye alikuwa anacheza nafasi ya kipa, John Soko aliyekuwa beki, Whiteson Changwe aliyekuwa beki, Robert Watikaeni beki, Eston Mulenga beki, Dabi Makinka kiungo wa kati, Moses Chikwalakwala kiungo wa kati, Wisdom Mumba kiungo wa kati, Kelvin Mulaza Mutale mshambuliaji, Timothy Mwita mshambuliaji, Numba Mwila kiungo wa kati, Richard Mwanza kipa, Samuel Chomba beki, Moses Masua mshambuliaji, Kenen Simambe mshambuliaji, Godfrey Kangwa kiungo wa kati, Winter Mumba beki, Patrick Bomba mshambuliaji. Hao ndio wachezaji 18 waliofariki katika ajali hiyo ya ndege iliyochukua kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Zambia. Asante sana kwa kuifuatilia Nevytv. Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare.